Bwana Yesu asifiwe wapendwa, popote mulipo ulimwenguni nzima. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, anakuja kusema itengenezeni njia ya Bwana. Wakristu, tengenezeni njia ya Bwana. Wapendwa, popote mulipo ulimwenguni, tengenezeni njia ya Bwana. Tengenezeni njia ya Bwana wapendwa. Wapendwa, tengenezeni njia ya Bwana. Tengeneza njia ya Bwana, mtu wa Mungu. Baba, popote ulipo ulimwenguni nzima, tengeneza njia ya Bwana. Mama, popote ulipo ulimwenguni, tengeneza njia ya Bwana. Kijana, popote ulipo ulimwenguni, tengeneza njia ya Bwana. Dada, tengeneza njia ya Bwana. Wapendwa, tengeneza njia ya Bwana. Tengeneza njia ya Bwana. Kikwambia tengeneza njia ya Bwana, inamaanisha kimbia uovu, kimbia ubaya, kimbia dhambi. Ulikubali huyu Yesu, ulikubali njia ya wokovu. Ndugu yangu, wakati ulipobatizwa ya kale yote yamezikwa na ukaanza maisha mapya na huyu Yesu, ukahesabiwa haki pamoja na wenye haki. Sasa leo hii mpendwa, ile wokovu uliyowapata tena hautembeza sana ile wokovu. Ndio neno linakuja linasema tengeneza. Angalia ni wapi ulipoanguka na ukarudi, utubu na urudi. Ndugu mpendwa, popote ulipo, watu wa Mungu, angalia ni wapi mlipokosa, mlipomkosea huyu Mungu, mkatubu na kurudi na kuziacha njia zenu ziovu, na kuziacha tabia zenu ziovu, na kuziacha mwenendo wenu ziovu zisiyompendeza Mungu. Kuacha yote, acha yote isiyompendeza Mungu. Mpendwa, watu wa Mungu, saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja, na inakuja ima sana. Ndugu yangu, majira yenyewe ikujulishe hali ya maisha tunayoyaishi kwa sasa, ikujulishe na ikushtue, ikwambie sio wakati wa kugangania tena kwenye dhambi, sio wakati baba wa kukaa kwenye upotevu, sio wakati mama kwa kukaa kwenye upotevu. Wakati huu tunayo na majira inaenda kuja, ni majira yenye kukumbusha kwamba muda wote Yesu anakuja. Tengeneza. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kila siku kukwambia uache tu dhambi, kimbia maisha ya dhambi, kimbia maisha ya dhambi, maisha yote ya machukizo uyaache. Ndugu yangu mpendwa katika Yesu Kristu, acha njia zote ziovu. Acha huyu Yesu ashuhudiwe maishani mwako. Acha huyu Mungu ashuhudiwe. Acha huyu Yesu ashuhudiwe. Acha Yesu ashuhudiwe maishani mwako mpendwa. Ashuhudiwe huyu Yesu. Uyakimbie, uyaache manjia zako ziovu. Uyaache matendo yako, tabia yako, muonekano wako, kuvaa kwako mtu wa Mungu, kumshuhudia Mungu. Kuvaa kwako baba, mama, dada, kaka, kumshuhudia Mungu. Tunamkosea Mungu, tunatoka katika uwepo wa Mungu. Hata mavazi yenyewe tunaozivaa mwilini mwetu zinatukosesha uwepo wa Mungu. Hata mambo tunayoyatia mwilini mwetu inatukosesha uwepo wa Mungu. Acha mambo yako. Ukipenda dunia na mwili, kumpenda Mungu haimo ndani mwako. Nakuja kukutangazia, nakuja tena kukwambia, acha njia zako ziovu, acha tamaa yako, acha mwenendo wako wote usiompendeza Mungu. Ndugu yangu, kimbia dhambi ni ya kukimbia. Dhambi ni ya kukimbia na kuacha milele, kama vile mtoto anavyoacha, anavyokataa maziwa ya mama yake. Ndio kama dhambi nao ndugu yangu ni ya kukimbia, kwa kuwa kwenye kuko dhambi kuna mauti, kwenye kuko dhambi kuna maangamizi, kwenye kuko dhambi kuna mapungufu, kwenye kuko dhambi hakuna chochote kitakachoendelea. Itakuwa uko unajilisha upepo, huko nasumbukia bure. Mungu anasema usisumbukie mambo ya dunia na dunia na mambo yake. Tafuta ufalme wa mbinguni, tafuta ufalme wa mbinguni. Dunia hii itapita na tamaa yake, mwili huu utapita na tamaa yake. Mpendwa ndugu yangu, Umeitwa kulifanya kazi ya Mungu. Kimbia hiyo njia zote ziovu, acha hizo njia za upotevu, njia hazizokupeleka sehemu yoyote, njia zinakutenga na huyu Mungu na zinakutenga na wanadamu unaoishi nao hapa duniani. Kwa nini mwanadamu? Kwa nini mtu wa Mungu? Tafakari makuu ya Mungu, tafakari njia za Mungu, tafakari matendo makuu ya Mungu popote ulipo ulimwenguni. Kukimbia uovu tu, kukimbia tamaa ya mwili na tamaa ya rohoni. Ndugu yangu, Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Utaniambia Yesu anakuja lini? Muda wote anakuja, muda wote anakuja. Bado uko hai, ni muda kutengeneza njia zako. Usingoe ile huyo maushuhuda ya uongo, ukisha kufa eti huyu mtu alimaliza mwisho mzuri. Hiyo ni ushuhuda za uongo. Wachungaji wametawaliwa na nguvu ya kishetani, wanashuhudia uongo makaburini. Mtu akikufa wanashuhudia eti huyu mtu alikuwa ameenda kanisani, alikuwa amejitoa, amemaliza mwisho. Ndugu yangu, hizo ni ushuhuda za kishetani. Hizo ni ushuhuda za kishetani. Huyo aliyokwenda anajua mahali anapokwenda, yeye na Mungu wake, jinsi alivyoishi hapa duniani, jinsi alitembea na Mungu wake, na yeye peke anajua hapa mimi kifo kilikuta mimi nitakuwa wapi? Wapendwa, msifuatane ile mahubiri ya Wakristo ya wachungaji kukuambia kwamba ukikuwa tu Mkristo ukishaenda kanisani moja kwa moja unakubaliwa na huyu Yesu, na ukifa unafika mbinguni. Wale ni wahubiri wa kishetani, hawafundisha ukweli. Hapo makaburini ya kwanza, hapo ndio mahali pa kuonesha watu walio hai ya kwamba huyu alikuwa mzima kama nyinyi, alikimbizana maendeleo na mafanikio, alikimbizana baraka za dunia, alikimbizana na kutafuta vyote. Sasa yeye na Mungu wake ndio atakuwa. Ni wapendwa, na wewe ya kwako ikifika, andaa safari yako. Sisi hatuna ushuhuda kwa ajili yako. Shuhuda yako ni wewe peke yako na Mungu wako. Lakini ile ushuhuda wanaoshuhudia ya uongo, ya kishetani huko makaburini, yenye haitasaidia, inapoteza watu wengi, kwa kuwa akienda akiasikia kwamba kwenda kanisani tu kumpokea huyu Yesu inatosha na uzima wa milele nitaiona na nitamwona huyu Mungu. Ndugu zangu, ile ni ushuhuda wa kishetani, hiyo ni mahubiri ya kishetani. Dunia hii wanatawaliwa na shetani, na wapasteri wa kishetani wanatoa maushuhuda za kishetani. Mungu awasamehe, Mungu awasamehe kwa kuweza ushuhuda hizo. Atawauliza, nyinyi mlikuwa mnashuhudia watu, mnasababisha kundi umati wa watu kwenda kwenye ziwa la moto. Hubirie watu ukweli, waambie waache dhambi zao, waache njia zao ziovu, matendo yao maovu, mwonekano wao muovu, wote wa kishetani yenye haitamtukuza huyu Mungu. Waache, waandae safari yako, bado ungali hai. Mpendwa mtu wa Mungu, nakuambia tena, andaa safari yako, andaa safari yako, andaa safari yako baba, andaa safari yako mama, andaa safari yako. Nakwambia tena, andaa safari yako baba, andaa safari yako mama yangu, andaa safari yako popote ulipo ulimwenguni nzima. Nakwambia andaa safari yako, andaa safari yako. Usisikilize hao wachungaji, usiwasikilize, usisikilize yale mahubiri ya uongo wanaohubiria huko makaburini, ya kwamba ukinini tu ukifa, ukikuwa katika Yesu na moja kwa moja utauona ufalme wa mbinguni ukikufa. Uongo ile mpendwa, uongo kabisa, uongo utabaki uongo milele. Kimbia kabisa ile mahubiri, achana na wale wachungaji wanapoteza watu, wanapeleka watu kuzimu, wanapeleka watu kwenye njia ya upotevu. Ndugu yangu, neno la Mungu linatushauri, neno la Mungu linatushauri tukimbia uovu, tuachane na dhambi, tukimbie tamaa ya mwili, tamaa ya moyo, ya rohoni, yote inayokutoka kinywani mwako ndio inayokujaa moyoni mwako. Mungu anasema roho ya mwanadamu kila siku inawaza mabaya, inawaza mabaya. Ndugu yangu, waza mema, waza mema, waza mema ili uishi, waza mema ili uishi. Achana na yale. Ninakuja kukutangazia tena, ninakuja kukumbusha, kimbia hizo njia zako ziovu, achana na zile njia zako ziovu zisizompendeza Mungu, zisizompendeza Mungu. Acha mpendwa, Acha baba yangu, acha kaka yangu, acha rafiki yangu, ili siku moja umalize mwisho mzuri, ili siku moja umalize mwisho mzuri. Usifuatane na yale mahubiri, wanapoteza watu, wanapoteza watu wengi sana, ya kuambia kwamba ukifa tu unamjua Yesu, ulishabatizwa moja kwa moja unaenda mbinguni. Hiyo ni kishetani, ni mahubiri ya kishetani na wachungaji wa kishetani, kwa kuwa matendo ya mtu peke yake itamtangulia. Acha ushuhuda wa uongo mchungaji, popote ulipo ulimwenguni nzima. Hapana kushuhudia mtu kwa kuwa ujue mwenendo wake au ujue tabia yake. Wewe waambie bado wangaliki hai, waangali, wachunguze mwenendo wao, wachunguze tabia yao, waandae safari yao hapa duniani, kwa juu kifo itakiwakuta, wamalize mwisho mzuri. Yeye peke na Mungu wake. Wewe utamshuhudia au utamshuhudia kwa kuwa kutembea naye, au kujua njia zake, au kujua mapito yake, au kujua mwenendo wake, au kujua hali yake yote anayofanya kwa giza. Wewe mtumishi wa Mungu, hubiria watu ukweli, ili watu wapate kujua ukweli, wapate kukimbia njia zao ziovu. Hapa na mahubiri ya kishetani ya kuambia watu tu ya kwamba ukimpokea Yesu inatosha. Haijatosha. Mungu anasema ya kwamba neno la Mungu, watakao urithi ufalme wa mbinguni ni wale wanaojitoa katika roho na kweli. Ni wenye nguvu ndio wataurithi. Kwa nini alisema ni wenye nguvu? Hadi kuna masharti ya kutembea sasa na mapenzi ya Mungu, ya kuishi sasa na mapenzi ya Mungu, ya kukimbia dhambi, kukimbia uovu, kumwabudu huyu Mungu katika roho yako na kweli yako. Ndani yako imshuhudie Mungu, na muonekano wako nje imshuhudie Mungu. Hapo ndugu yangu, na kukataa tamaa yote ya dunia. Wewe bado unaipenda dunia, unasema ati amemaliza mwisho. Kumpenda Mungu haiko ndani mwako, na ukatae tamaa yote ya mwili. Mwili hii ina tamaa nyingi. Ndio unaona watu wanavaa manguo yenye waruhusu watakuwa vaa, wanavaa manguo ya aibu, hawezi akajikunjama ama hawezi kwa kuikaa mpaka jikae, ni aibu. Hiyo yote ni dhambi, ni uzinifu, ni pepo ya uzinifu, pepo ya umalaya, pepo ya usharati inawasukuma kuvaa mavazi ya kila aina. Mavazi yote watu wa dunia wanavaa, na nyinyi watu wa Mungu mnavaa. Acheni njia zenu ziovu, acheni, acheni njia zenu ziovu, mumurudilie Mungu popote mulipo. Mukimbie, kimbia, kimbia njia zote za dhambi. Acha njia zako ziovu zisizompendeza Mungu. Oh, Mungu anakuja, Yesu anakuja. Utabaki kwenye kuzubaa, utabaki ukikimbizana na manguo. Wewe mtu wa Mungu, ukose mbingu, uko nakimbizana na manguo, uko nakimbizana na urembo wa duniani na kuupendezesha mwili wa duniani. Hii mwili itapita, hii mwili itapita, ni udongo. Wewe kimbizana na kutafuta na neno la Mungu la kweli, kudumu katika neno la Mungu la kweli. Ungana kimbizana na mafanikio, mabaraka za dunia. Ungali hapo wewe kwa kuona watu hawafai, kwa kuteta wengine, kwa kuona wengine wastahili, kwa kutukana wengine, kwa kutakia wengine mabaya, kwa kuikaa kila siku unakosa muda wa kusoma neno la Mungu, lakini unapata muda wa kwenda kumwenye social media, kwenda kuona umbea, uikalia umbea, unaikalia kutukana wengine, kuona wengine hawafai. Mpendo anakwambia acha njia zako ziovu. Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Acha njia zako ziovu, acha njia zako ziovu. Yesu anakuja, Yesu anakuja. Dunia hii inaenda kuelekea mwisho. Kifo inakuja, mauti inakuja. Kwa watu wa Mungu hakuna mauti, ni uzima wa milele, ni uzima wa milele. Tutafute ufalme wa mbinguni na haki yake, na haki yake, ili tumalize mwisho mzuri. Neno la Mungu, kichwa ya neno tena asubuhi ya leo inasema ya kwamba msalaba na kujikana, kushika msalaba wa Yesu na kujikana, kujikana. Ndugu yangu, wokovu hii, wokovu sio kama vile Wakristo wanaikamata kama muzaa. Wakristo wanawaza wokovu ni kama kwenda chooni, ni kama kwenda popote kazini wanapoenda, ni kama kwenda popote sokoni. Hii wokovu sio kama ile. Wokovu ni kujitoa, wokovu ni sacrifice, wokovu ni kujitoa, watu wa Mungu, ni kukubali kumkataa mwili na kukataa dunia na tamaa yake yote. Ndiyo wokovu, kwa kukesha, kwa kusoma, kwa kuomba usiku na mchana, ili upate kujitenga na jaribu, usipate kuanguka katika mitego ya shetani. Nini itakusaidia mtu wa Mungu? Ni maisha ya maombi, maisha ya kukesha, maisha ya kusoma neno. Itakusaidia usipate kuanguka katika mitego yote ya shetani. Soma neno, ishi neno, tekeleza neno kila siku ya maisha yako. Mpendwa, popote ulipo, bila msalaba huyu na kujikana hauwezi ukaingia. Bila kuchukua msalaba wa Yesu na kujikana, kukataa dunia, kukataa mwili, mbingu hauziona. Mpendwa, usifatane na mahubiri ya kukuhubiria kutokana na tamaa zako, kutokana na hali yako mbovu ya maisha, kutokana na muonekano wako mbovu ya kishetani, kutokana na hali yote ya kidunia unaopeleka dunia inakuwa kanisani. Ndio sababu watumishi wa Mungu hawanakosa mahubiri ya kuhubiria watu, wanahubiria kutokana na hali ya dunia. Wanapendezesha Wakristo, wanapenda wafurahishe Wakristo, hawapendi kuambia ukweli. Ukweli ni kuacha dhambi, ukweli ni kukimbia uovu, ukweli ni kutenda mapenzi ya Mungu, ni kudumu kwa kusoma neno, kwa kudumu kwa kuomba, kwa kufunga. Ndio kumwona Mungu, ndugu yangu, kujitesa, kuukana hii mwili na dunia hii. Maneno ya Mungu inasema, kichwa ya neno tutaikuta inasema kutikwa msalaba na kujikana. Iko katika Mathayo 16:24 hadi 28. Sikia neno la Mungu kisi linasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, ajitwike msalaba wake, ana msalaba wake anifuate. Narudia tena, Yesu wakati huo Yesu aliwaambia watumishi wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. 2 nasema, kwa kuwa mtu atakaye kuokoa nafsi yake ataupoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu, atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa. 26 nasema, kwa nini? Kwani atafaidika nini mtu akiupata ulimwenguni wote au ulimwenguni wote asa ulimwenguni wote hasara ya nafsi yake, hasara ya nafsi yake, au mtu atembea atatia atatoa nini baadaye ya nafsi yake? 27 nasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wake wa Baba yake pamoja na malaika zake, napo atakapomulipa kila mmoja kwa kadiri ya matendo yake aliyoyafanya. Amini nawaambia, pana watu katika hawa kuna watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataionja mauti kabisa hata watakapo mwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Amen. Unasikia neno la Mungu linasema, yoyote yule asiyejitwika msalaba, msalaba mtu wa Mungu Ni kuacha vyote, kukimbia wote, tamaa yote ya dunia, tamaa yote ya mwili. Ni kukubali kudharauliwa na huyu Yesu, kukubali kuteseka na huyu Yesu, kukubali kufa na huyu Yesu na kufufuka na huyu Yesu. Hiyo ndiyo msalaba, ndugu yangu, kuacha uovu, kuacha ubaya, kuacha tamaa yote ya dunia, tamaa yote ya mwili, ili huyu Yesu apate kutembea na wewe. Mpendwa, popote ulipo, kubali, ni msalaba uliojitwika. Kubali kutembea sasa na msalaba, kukubali kukataa yote, kataa tamaa yote ya dunia, tamaa yote ya mwili, fanya mapenzi ya Mungu, acha mambo ya dunia, acha kuona wengine watu watabadilika. Waambie tu waache neno, waache njia zao ziofu na watu murudilie Mungu. Muda ukingaliki, wakati upo, ili Mungu apate kujitukuza, ili Mungu apate kutembea nao, ili Mungu apate kusema nao kila siku ya maisha yao. Mpendwa, popote ulipo, jua Mungu anakuja, Yesu anakuja kumulipa kila mmoja kutokana na kazi aliyoyafanya hapa duniani. Ni matendo ya mtu ndiyo itamtangulia na kazi za mtu ndiyo zitamuokoa. Siku hiyo inakuja na inakuja ima. Watu wa Mungu, tukimbie uovu, tukimbie dhambi, tukimbie tamaa yote ya dunia, tamaa yote ya mwili, yote inayosababisha tukose mbingu. Na huyu Mungu atatusaidia, na huyu Mungu atatuonekania, na huyu Mungu atatuokoa katika jina la Yesu. Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi, muyasike maneno haya na muache njia zenu ziovu, mumurudilie huyu Mungu ili Mungu apate kutembea nanyi kwa jina la Yesu. Amen.